Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Online TV channel yako ya BVP, ambayo kila siku tukikuletea magazeti na habari kubwa kubwa za magazeti ya Tanzania leo mwaka 2020 tarehe 19, ambao tutakuwa tuna habari kemkemu ambazo ni habari za kitaifa, habari za kimataifa, za michezo, za kiuchumi na za kisiasa ambazo zinapatikana katika magazeti mbalimbali ya hapa Tanzania. Bila kusahau utakuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe ambaye nikikuletea uchambuzi na usomaji wa magazeti. Basi bila kupoteza muda tutakuwa na gazeti hili la Mwana Sport ambao ni ukurasa wa mbele. Tukikusomea habari hizi kemkem ndilo tutakaloanza nalo. Na hapa mbele tunaona kuna picha ya Tishi Shimbi, nadhani akiwa katika mazoezi, afu upande huu mwingine tunamuona Meddie Kagere. Ninasema kwamba ligi kurejea masharti matano mazito. Ni ligi itakaporejea basi itakuwa na masharti matano ambayo ni mazito. Alafu hapa chini kuna maandishi madogo yake kinasema Simba wahesabu dakika kubeba ndoo mfululizo. Kubeba ndoo mfululizo. Kocha Yanga ataka show yote ipigwe Taifa. Yaani maana mechi zote zipigwe katika uwanja wa Taifa. Aha, tunasema hapa TFF hakuna ruksa mchezaji kuondoka. Gari limeweka wachezaji Simba na Yanga kwa kijifua ufukweni Escape One Dar es Salaam jana jioni. Tusema Rooney amwaga maujanja ya Pogba. Tusema Simba Sport watoa ofa ya kichokozi kwa beki Yanga. Tukishuka katika upande wa pili katika gazeti la Mwana Sport tutasema mastaa majuu ukurasa wa 11 du United na City yapigana vikumbo kwa kinda. Ngoma ngumu. Lampard ateswa na mastaa wake Chelsea. Yani hapo ni mziki mnene. Tunasema Frank Lampard, tunaona picha yake hapa kweli akiwa ameinama akiwa na fikra nyingi sana picha inavyomuonyesha. Afanya miaka 18 wakala majengo Tanzania TBA ukurasa wa 12 mpaka 14 fikra ya kinifu katika gazeti la Mtanzania hili. Tunasema Ndugai ashughulika na Mbowe, asema asipobadilika asahau kurudi bungeni. Oktoba amshangaa kujipima ubavu na Rais Magufuli atangaza bunge kuvunjwa Juni 19. Habari ukurasa wa 4. Mbunge Chadema amwaga machozi bungeni, habari ukurasa wa pili. Ndalichako bodi ya mikopo ijiandae vyuo vikifunguliwa. Ndalichako bodi ya mikopo ajiandae vyuo vikifunguliwa. Serikali yatoa masharti watalii kuingia nchini. Sasa kila atakayekuja kupimwa corona atakayebainika hataruhusiwa kufanya kazi viwanja vya ndege nao kupimwa. Tunashuka chini katika gazeti la Mtanzania, tunasema Davido ashangazwa na Chioma. Ukurasa wa 21. Tunasema makocha VPL wafunguka watakavyorudi dimbani. Tukishuka chini hapo tunasema Azam yapata matumaini mapya. Katika gazeti la Majira tunasema mtandao wafanya uchambuzi sheria 5 za uchaguzi. Katika habari ndogo ndogo hapo tunasema Biteko, sekta ya madini itaongoza kwa ukuaji uchumi nchini. Serikali ya ruhusu ndege kutua kupita anga yetu. Miaka 60 jela kwa kumbaka mwanafunzi. Spika Ndugai Mbowe waendelea kuvutana, amtaka aache kupimana ubavu na mkuu wa nchi, asema ana njia zingine za kushauri lijua alikali angua kilio bungeni, aomba CCM impokee. Ukurasa wa 5. Huduma ya masoko Ya masoko ugani kwa mtandao yazinduliwa. Maandalizi ufunguzi vyuo vyaanza kunoga. Katika gazeti la Majira tunasema TAKUKURU waanza kufanyia kazi nyaraka. Waahidi kutoa majibu haraka. Milioni 150 kuboresha miundombinu chuo cha michezo. Katika gazeti la Nipashe tunasema kesi Shamim na mumewe tuhuma dawa za kulevya Mei 25. Tunasema Ndugai Mbowe mkano mkali. Spika akosoa kauli vifo vya korona, atabiri kigogo huyo wa Chadema kutorejea bungeni mwaka huu. Endelea ukurasa wa pili. Tunasema masharti 8 malori Rwanda Tanzania. Ukurasa wa 3. Tanzania yafungua anga, watalii watakiwa vyeti korona. TAKUKURU watazitapika fedha za JPM. Tunasema michezo hapa, tunasema TFF kukwepa ratiba ya EPL ligi kuu ikirejea. Tunasema TAKUKURU watazitapika fedha za JPM AFCON. Ukurasa huo unaweza kufuatilia habari hii. Waziri Mwakyembe asema rais wa TFF hawezi kujiweka kando, amtaka kutoa. Utaendelea hapo, utapata habari kamili katika gazeti hili la Majira. Mwananchi tunasema hapa neki yawekwa kitimoto uchaguzi mkuu 1995 ukurasa wa 8. Tunasema mkuu wa mkoa wa Tanga afunga mpaka kwa horohoro ukurasa wa pili. Tunasema bajeti ya serikali yasongezwa mbele. Tunasema hapa chini tunasema TBA yaadhimisha miaka 18. Tunasema habari ukurasa wa pili, vyuo vikuu vya subiri uamuzi wa serikali. Tunasema ligi kuu ikiendelea haya pia kufanyika. Lijulikali aaga Chadema, akili Mtulia apona corona. Tunasema Wananchi michezo, Man United wasili mazoezini. Alafu tunasema hapa Musonye ajitosa rasmi urais FKF. Yes, ligi kuu ikiendelea haya pia hufanyika. Tukishuka chini hapa katika habari leo Afrika tunasema milango yafunguliwa ndege watalii kuingia nchini. Hotuba ya JPM kurasa wa pili ni ya matumaini. Michezo kurasa wa 24, vumbi ligi kuu Juni. Warundi kuchagua rais mpya kesho. Ni maoni tu ya viongozi wa dini, wasomi. Hapo unapata habari kamili. Lijulikali ambomoa Mbowe, anika ubadhirifu Chadema. Ambaye ninarejea kwa kishindo ukurasa wa 22. Alikiba aendelea kumtetea Diva. Anasema vumbi ligi kuu Juni. Mbanga kumbadili chama Simba. Mganda kumbadili chama Simba. Tunasema hapa mhasibu TANESCO kotini kwa tuhuma za ufisadi bilioni mbili. Tunasema wakala majengo watambia ubora gharama nafuu. Uhuru ndani EPA tunaipata hapa. Tunasema ukweli daima katika gazeti la Uhuru. Mbowe azidi kujidhalilisha Mbowe. Tunasema hapa Dr. Shein akaribia kuruhusu shule vyuo. Katika Uhuru gazeti hili upande nyuma prison yatatua changamoto. Neymar atarudi Barcelona. Tunakuja hapa mikakati, uongozi umejipanga kufanya vyema mechi za mwisho za ligi. Hesabu za ubingwa, hesabu za ubingwa Simba Sport ziko hivi. Niyonzima afunguka.
Tukishuka chini hapa tunasema Choki afungasha Mwanza arejea da kuanza upya. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari ndogo ndogo tunasema Ndalichako atoa maagizo mazito HLSLB, ukurasa wa pili. Mazingira, Zungu ataja njia ya kuadhimisha siku ya mazingira, ukurasa wa 8. Fedha za JPM lazima watazitapika, ukurasa wa 24. Michezo tunasema Chadema yaishika pabaya serikali, yawasilisha hoja 13 kupinga hukumu ya Mbowe na wenzake. Zitto ashtukia takwimu za COVID-19. Musa Nat na wenzake kizimbani, ukurasa wa 3. Sauti ya Watu Tanzania Daima, michezo nasema Patrick Kesi amkamata Bella kwenye kolabo. Lazima wazitapike. Tusema CGP mzee aing'arisha Tanzania Prison Sport Club. ZFF wao na mgao tu. ZFF wao na mgao tu. Tukishuka chini hapa basi tutakuwa hatuna habari nyingine tena ya kuendelea kukupatia katika masuala haya ya usomaji wa magazeti siku ya leo tarehe 19. Basi tunashukuru kwa usikilizaji wako na utazamaji mzuri wa chaneli yako hii ya online ya BVP. Basi tu kumbuka kufuatilia na kusubscribe basi ili uweze kupata habari za kila siku kama siku ya leo. Basi na matumaini basi tulikuwa pamoja, basi utuwie lazi kwa yale yaliyojitokeza madogo madogo, lakini tuko pamoja tukiendelea kukupa kile roho unapenda. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, nikikuletea habari za magazeti. Kumbuka kubofya kikengele unapokuwa umesubscribe chaneli yako na kupata habari kemkem. Basi sina la ziada mpaka hapo tena Mungu atakapotujalia. Asante na kwaherini na utazamaji mwema wa BVP. Asanteni.